So yes, ladies and gentlemen, I have a little information to share with you guys, according to King Ross ambaye tulikuwa tukimwongelelea sana. King Rosso, after kumfanyia utafiti, basi tumeweza kugundua ya kwamba ni Mkenya mwenye akizungumza anaonekana mwenye roho safi sana, lakini sasa leo tunataka tumsikize kwa pamoja, alafu tumshauri kwa pamoja, kwa sababu tuambiwa mtu akiwa na pesa zake huwezi mshauri, lakini ikifikia muda kama huu ama ikifikia time kama hii yabidi tumshauri. Hebu tumsikize kidogo mwanzo anavyosema.
Hata afya yako kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo kama upo serious, mimi nakukaribisha. Kama upo serious, wewe nitafute.
Okay, doni la mtaa, shukrani.
Haya, poa poa ndugu yangu.
Nimetoa ujumbe wangu, nimewafikishia. Kwa hivyo ni hiari wenu, silazimishi mtu, na mimi nitakuwa na nyinyi kawaida, siwezi kuforce mtu.
So guys, mwanzo after kusikiza hii information kutoka kwake, this information that alipeana 3 days before leo ambayo tunaongelelea sasa, hii ilikuwa after kwamba ameona yashambuliwa na kila mtu, yani kila mtu kwenye media alikuwa akimshambulia na kusema ya kwamba acha kupeana pesa za bure, ama acha kusaidia watu ambao ni mashuhuri, ama acha kujionyesha kwamba una pesa.
Mtumie bongo zenu Wakenya, tumieni akili. Nimesikia kitu ya kuudhi sana, ndio maana nimeongea leo, kwa sababu ya unga tu, ambaye kitu utakula masaa 2 tu kwenda chooni, mtu anadharau watu.
So watu wengi sana walikuwa wakimshambulia, watu wengi sana walikuwa wakimpiga maneno na vijembe vikali vikali sana. Ikafikia wakati pia yeye akaamua sasa kuongea, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amesema ya kwamba hatawahi ongea tena, atakuwa yafanya kwa vitendo, na kufanya kwa vitendo kwake ilikuwa ni kupeana pesa tu kwa kila mtu ambaye ni mashuhuri Kenya. So nikafanya utafiti hili jina la maanisha nini, kwa sababu kwenye community zetu za Kenya hakuna jina kama King Roso ama Rosso ambayo inamaanisha jamii fulani ama ni mtu ambaye ametoka kwenye jamii fulani. So haraka haraka ukienda kwenye Google kule ukitafuta the meaning of Rosso watakwambia ni kitu inamaanisha red. So red inamaanisha nini, wewe mwenyewe utajijazia mwenyewe. So nikajiuliza, why is this guy helping known people? Yani kwa nini anasaidia wale watu ambao ni mashuhuri peke yake? So nikapata kuna jibu fulani hapo ambalo limenipa kama wasiwasi fulani vile ya kwamba kuna jamii fulani ya watu fulani
Unatamani kujiunga lakini nyota yako hairuhusu. Na sisi hatuchukui kila mtu kwa sababu wanaotaka kujiunga ni wengi. Kwa hiyo tunachoangalia ni nyota. Kwa hiyo kama nyota yako itakuwa iko vizuri, imeweza kupimwa, kwa sababu sema mengine siwezi kuelezea kwa undani zaidi.
Ambao hao wanachukua watu ambao ni maarufu peke yake, especially kama una nyota. Na hivyo basi kama wewe hauna nyota yoyote, kama hauna kipaji chochote kile cha kujieleza, hauna bahati ya kuchukuliwa na watu kama hao.
Siwezi kuelezea kwenye vyombo vya habari juu ya siri za Freemason, lakini nitaelezea kwa kifupi kwamba lengo na madhumuni ya Freemason ni watu kuishi maisha ya kifahari. Ndio maana ukuta yeyote aliyeko Freemason anaishi maisha ya kifahari. Lakini pili, naomba ni wa
So guys, ni wazi kabisa dhahiri shairi ya kwamba ni lazima uwe na nyota, na ukiangalia watu wengi sana madam ama baada ya yote mabaya maovu kuongelelewa kuhusu hichi chama fiche, kwa sababu tutakiita ni chama fiche, utapata kuna vijana wengi sana ambao wako Kenya especially na Tanzania, wote wanahitaji kuingia kwenye hichi chama, hata baada ya kuwa wameambiwa watatoa kafara, baada ya kuwa wameambiwa mama yao, baba yao, sijui wazazi wao, sijui nani na nani, itabidi wawatoe, lakini bado still utaona mtu yauliza, vipi mkuu, naomba kuingia kwenye hicho chama na mimi nijiunge kwenye hicho chama, nitafanya nini na nini nijiunge kwenye hicho chama? Yani unaona kabisa wazi ya kwamba wako desperate, wanahitaji pesa kupitia hichi chama. So let me tell you guys that hakuna pesa za bure siku zote kama tunavyoongea, na kivovote vile ukitarajia pesa za bure, jua zitarudi na madhara yake. So unaona huyu mtu yuko wazi kabisa ya kuambia kwamba watu wengi sana wanatamani kuingia hichi chama, lakini sasa sio watu wote ambao wanachukuliwa. Wenyewe wanaangalia nyota yako mwanzo, ili wanasema wanayo watu ambao wanasoma nyota zako, wakiona nyota yako inastahili kwao, basi ndio watakuchukua roho safi, lakini wakiona nyota yako haistahili, ni kama hauna bahati kujiingiza kwenye hicho chama. So tuanze kujiuliza ni nyota gani unaitafuta ama ni kitu gani ambacho nakitafuta kwako, alafu baadaye turegeshe msimamo wetu kwa huyu jamaa mwenye anasaidia watu kwa Pama Lions ambao tunasema that is almost 40,000 Kenyan shilling kwa kila mtu. Ukiangalia ama chunguza ni kina nani hawa wanaopewa hizi pesa, utaona ni watu ambao ni watu wamejenga jina lao tayari, ni watu ambao ni watu na kazi zao, ni watu ambao ni watu ambao wanajulikana, ni watu ambao wanafahamika, ni watu ambao wana watu ambao wakiwaelezea kitu fulani watawafuatilia. Yani wanatafuta wale ambao wako kama role models kwenye community, wale watu ambao Mfano, akiimba kama nyimbo watu watafuatilia, akiongea kama kitu watu watafuatilia, akifanya kitu cha aibu watu watafuatilia. Acha nikupe mfano mdogo tu hapa ya kwamba let us try to discuss something. Watu wangapi ambao uchi wao ulionekana kwenye mtandao? Watu wangapi ambao uchi wao waliudisplay kwenye mtandao either wa TikTok ama kwengine kule? Jinsi gani ule mtandao uliendelea ama ulifagilisha ama ulionyesha
Hivyo hivyo, mi ndio mwenye kinembe. Yesu ni Bwana, haleluya! Yesu ni Bwana. Nani ameokoka hapo nje? Yesu ni Bwana. Mi ndio mwenye kinembe. In case you are looking for mwenye kinembe, ndio huyu. Mimi ndio nimepewa nini kinembe yote ya wanawake dunia mzima, ni mimi nimebeba.
So guys, mwanzo after kusikiza hii information kutoka kwake, this information that alipeana 3 days before leo ambao tunaongelelea, nataka tusome ya kwamba wale ambao ni mashuhuri wasi wakifanya kitu kidogo kile ambacho watu wengine pia wanafanya, kile kitu kitaenea kila mahali, kile kitu kita break na kitakuwa kama breaking news kwa kila mahali. Lakini wale watu wa kawaida wakifanya kitu kile kile, bado still hakuna mahali ambako kitaenda. Tukichukua mfano mzuri ambao ni mfano ulio hai, mfano wa juzi tu, tutaangalia kuhusu Nyako, kile kitu alichokifanya kujionyesha uchi wake wa kike mbele ya kila mtu.
I am the owner of that kinembe. In case you are looking for me, I'm here.
Watu wangapi walitafuta huo uchi, kila mtu akaanza kuzunguka kuangalia Nyako amefanya nini.
Yes. Oh yes.
Je, wale watu wengine ambao wanafanya vile vile pia ambao tunawajua, watu washashtukizia mwisho, na watu wengine wakitafuta wakianza kujiuliza, nataka kuona uchi wa mtu fulani, hautaona kamwe. Lakini kama wewe una jina kwenye community, yani kama wewe unafuatiliwa kwenye community, ndio hiyo nyota ambayo hawa watu wanaitaka. Sasa basi watakusaidia kwa sababu wanajua wazi kukusaidia wewe, watu wengi wataona na watu wengi watafuatilia, na hivyo ndio watu watakuwa recruited kwenye hicho chama, na hicho chama kitakuwa na wafuasi wengi sana, of which wanakiita chama cha siri, na wenyewe ukiwauliza wanakuambia kwamba hao hawachukui damu ya mtu, japo kuna sheria zao fiche ambazo watakuelezea uzifuatilie.
Kifahari. Lakini pili, naomba niwaondoe hofu watazamaji wa chaneli hii kwamba Freemason haitoi kafara wala hakuna sadaka ya binadamu kama vile ambavyo imesikika mtaani kwamba ili uingie Freemason lazima utoe kafara. Sasa inakuwa haina maana kwa sababu mali nzuri yoyote ni kula na ndugu.
Na once ukishazivunja hivyo basi itakulazimu wachukue roho yako, na let me tell you that kwa hii dunia hakuna mtu yoyote ambaye akona uwezo wa kuchukua roho yako isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. So hao kitu watakifanya, wataziba kiliwi chako ili usiweze kuonekana ama kujumiana na watu wa jamii yako. Hivyo unaweza kuambia let us try to tell something to King Roso ya kwamba kuna watu wengi sana kule Kenya. Kama yeye ni Mkenya, basi ajue ya kwamba kuna watu wengi sana Kenya ambao wanateseka, wanahitaji watu wawasaidie, watu wa chini ambao hawana kazi, watu ambao wanalala hawajui watakula nini na wanalala bila kukula. Watu kama hao nafikiri ingekuwa vizuri akawafikia akawasaidia, kama tunavyoomba sisi na mimi na wewe ambaye mtazamaji wangu. Najua watu wengi watasema kwamba huwezi pangia mtu pesa zake jinsi gani atakavyozitumia, lakini zitashtua endapo utazitumia visivyo. And guys, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share the video.